Na mgeni wangu studio ni Karen Mita, yeye ni afisa ustawi wa jamii. Karen, karibu sana.
Asante sana.
Lugha yetu bwana Kiswahili ni nzuri kupita maelezo.
Kabisa.
Neno kuasili, ukipita mtaani wengi kuuliza hawaelewi hata kuasili ni nini. Kwa asilimia kubwa ambapo nimefanya hii ripoti, tukisema kuasili tunamaanisha nini?
Asante mtangazaji. Labda kwa kifupi tu niseme katika maana rahisi kabisa kwamba kuasili ni utaratibu wa kisheria ambayo muombaji ambaye anataka kumtunza au kumlea mtoto kama wa kwake. Hiyo ndio maana ya kuasili, ni utaratibu wa kisheria. Na huyu mzazi au mlezi wakati anapata haki hii anatakiwa pia kumpa haki zote mtoto kama mtoto mwingine yeyote kama wa kumzaa. Hiyo ndio maana fupi kabisa ya uasili.
Tumezoea kwa nchi nyingine za magharibi sio jambo geni watu kufanya kuasili kitendo hicho. Lakini vipi, tupe tathmini yako tu kama mtu wa ustawi wa jamii, hali ikoje kwa hapa Tanzania?
Niseme tu kwa kifupi kwamba hali ya watu kuomba haya, kutuma maombi haya inaongezeka kila inavyoitwa leo. Labda tu kwa kifupi, katika tukiangalia kwa takwimu za mwaka 2016 mpaka 18 tulipokea maombi takriban 193. Lakini ukiangalia 2019 mpaka 2021 tumepokea maombi karibu 396. Kwa hiyo nafikiri unaweza ukaona kabisa kwamba uelewa bado unaongezeka na watu wanaendelea kupata uelewa, jamii inaendelea kujua kwamba hawa watoto ambao wana mahitaji maalum wanahitajika kusaidiwa na kuwa katika ndani ya familia.
Kuna wale ambao hawajabahatika kupata mwana au mwingine ni ule upendo wake tu anahitaji kuweza kuasili mtoto. Taratibu zipi hasa ambazo wanapaswa kufuata?
Labda tu niseme kwa haraka haraka kwamba kwanza labda niseme kwamba kuna uasili wa aina mbili. Uasili wa kwanza ni uasili ambapo mtu anafanya uasili wa wazi, wanasema kwamba huyu ni mtoto wa shangazi yangu, huyu ni mtoto, anakuwa na undugu wa kidamu. Huo ni uasili wa wazi. Na mamlaka hayo yanatolewa na mahakama, kwa maana mahakama za wilaya. Lakini kuna uasili ambao ni uasili huu mwingine ambao sasa mtu ana asili mtu ambaye hana mahusiano naye yoyote kindugu, na mamlaka haya yanatolewa na Mahakama Kuu ya Tanzania. Huo ndio uasili wa aina mbili. Lakini labda tuje kwenye swali lako ambalo umesema kwamba kwamba watu wa aina gani ambao wana asili. Inawezekana ni vigezo gani?
Au vigezo gani anapaswa kufuata?
Kwanza, kitu cha kwanza, mtu ambaye anakuja kuasili, kuna mtu mwingine anakuwa na watoto kabisa, lakini tu kwa ajili ya imani anasema sasa nafikiri ninahitaji kusaidia watoto hao wenye uhitaji maalum. Lakini kuna watu wengine ambao kama umesema kwamba wanaweza wakawa hawana watoto kabisa na wanasema kwamba nitumie hii fursa na mimi kuwa mzazi au mlezi katika utaratibu huu wa kisheria. Vigezo. Vigezo, tukienda kwenye vigezo, vigezo ni vingi. Kwanza, kigezo cha kwanza lazima awe Mtanzania au mgeni. Mgeni yoyote au Mtanzania yoyote anaweza kuomba maombi haya. Awe ana umri wa miaka 25 na kuendelea. Na wanasema kwamba angalau muombaji awe anamzidi mtoto kwa umri wa miaka 21. 21. Kwa hiyo hivyo ni vigezo. Lakini pia kwa Watanzania awe ni mtu ambaye ameoa. Ni watu ambao wanaishi kama familia. Ila sheria inaenda mbali zaidi kwamba Mtanzania ambaye ni mwanamke na yuko peke yake pia anaruhusiwa, lakini sio mwanamume peke yake. Na kile kwa upande wa wageni tunaenda mbali zaidi.
Niulize kidogo, kwa nini mwanamke anaweza ambaye yuko peke yake, mwanaume hapana?
Nafikiri hizi sheria wakati zinatungwa pia tunaangalia uhalisia kwamba tunaona kwamba wakina mama naturally ndo walezi. Kwa hiyo tunaona kwamba huyu mama ana miaka yake 35, ana miaka yake 21, hajawahi kubahatika kuolewa, lakini pia anataka mtoto, basi sheria imempa fursa. Sheria mara nyingi zinatungwa kutokana na wakati husika. Kwa hiyo mara nyingi, kwa sababu kwanza lengo la uasili kwamba ni kitu cha kudumu, tunataka kwamba huyu mtoto akae ndani ya familia. Kwa hiyo mara nyingi inakuwa ni vizuri zaidi hawa watu wakiwa na sheria, ndio mwongozo wa sheria.
Yeah. Na hali katika vituo vile ambavyo vya kulelea watoto, naweza kusema hivyo, ikoje?
Kimsingi tuna vituo vingi hapa nchini, kwa maana vituo vya watu binafsi, lakini vituo pia vya taasisi za kidini. Makao ya watoto tuna makao takribani 400 na 242, kwa maana makao 240 ni ya watu binafsi na taasisi ambayo yamesajiliwa na idara yetu ya ustawi wa jamii chini ya kamishna wa ustawi wa jamii. Lakini makao mawili ni makao ya serikali, kwa maana Kikombo ambayo iliyopo Dodoma, lakini pia tuna makao mengine ambayo yako Kurasini, Dar es Salaam. Kwa hiyo haya makao yote yanasajiliwa katika idara yetu. Na kimsingi watoto hawa hawatoki kwenye makao tu, kama nilivyosema awali kwamba hawa watoto wanatoka hata katika familia zingine zenye dhiki, kwa sababu watoto wao wameainishwa kabisa kisheria kwenye kifungu 16 cha sheria ya mtoto kama ilivyofanywa ya 2009, kama ilivyofanywa marekebisho ya 2019, imeainisha watoto ambao wanahitaji hizo huduma mbalimbali, ni pamoja na hao wote waliotajwa hapo kifungu 16. Yes.
Na hali ya uchumi ya muombaji inapaswa kuwa vipi? Mnazingatia hili kwamba labda mtu level fulani ya maisha ndio tunaweza kumruhusu kuasili mtoto?
Kabisa. Kwenye vigezo vile, nimesema vigezo viko vingi, hatuwezi tukavitaja vyote kwa ajili ya muda, lakini cha uchumi pia kipo.
Kwa cha uchumi kimojawapo ni muhimu.
Lakini uchumi tunaouangalia ni kwamba ni ule uchumi ambao tunasema kwamba huyu mtu ana kipato halali, hata kama ni mama ntilie, ana kipato chake ambacho kinaweza kikaendesha na huyu mtoto akapata yale maslahi yake ya msingi, kwa maana ya chakula, kwa maana ya malazi, kwa maana ya elimu na vitu vingine. Kwa hiyo sio kwamba ni kigezo cha uchumi labda mpaka mtu awe na uchumi mkubwa sana. Hapana, hata mtu wa hali ya chini kabisa, mradi tu ana kile kipato kinachoweza kuendesha maisha yake ya kila siku.
Nikurejesha nyuma kidogo, uliongelea aina mbili ya kuasili. Kuna wale ambao unachukua ndugu yako. Sisi tunavyokaa, nafahamu kwa Watanzania wengi, namchukua mtoto wa mjomba wa shangazi na kaa naye. Siendi mahakamani huko kufuatilia, namchukua tu katika ngazi zetu za kifamilia. Hii tunaingiza huko au ina utofauti na ile ya mwanzo ambao umesema lazima niende? Niweke sawa kidogo.
Hapana, nafikiri tu ni kutokuwa na uelewa. Jamii bado haina uelewa wa kutosha, kwa sababu inategemea kwamba huyu mtoto wa ndugu ambaye umemchukua katika mazingira gani. Kuna wakati unakuta labda huyu ndugu mtoto mama yake alishafariki au wazazi wake walishafariki, unaamua kumhudumia huyu mtoto. Ni vizuri kuihalalisha kisheria, kwa sababu huyu mtoto kuna wakati anaweza akakosa haki zake za msingi, kwa sababu tunaamini kwamba wewe ndio mlezi kwa wakati huo. Kwa hiyo ni vizuri Watanzania wanaonisikiliza, hii ni fursa sasa kwamba mtu ambaye anaishi tu na mtoto labda kienyeji, basi ni bora akarasimisha, akaenda katika utaratibu wa kisheria kwamba anaanza na malezi ya kambo na baadaye anafika katika hatua za kisheria ambazo ni uasili.
Katika mada yetu ya leo tuliweka swali kidogo katika mitandao yetu ya kijamii kwamba je, kuasili, ukiasili utatamani kufanya siri au kuweka bayana? Nisome kidogo maoni alafu narejea kwako. Katika ukurasa wetu wa Facebook anasema mimi, huyu ni Rosie Shilewinga, anasema mimi nitapenda watoto wajue kwa sababu iko siku ataambiwa kwamba mimi sio mzazi wake, alafu itasababisha mtoto kuwa na mtazamo hasi. Hata mtoto mwenyewe akijitambua nitamweleza, haina haja ya kufanya kuwa ni siri. Lakini pia kuna mwingine anasema nitaiweka tu siri ya sisi familia yetu ndani ili kuepusha kuathiri mtoto kisaikolojia, maana akiwa mkubwa alafu dunia nayo inaweza ikamwambia kwamba hivi na hivi, kwa weke siri kidogo. Kuna umri ambao nyewe watu wa ustawi mnaweka kwamba umeasili mtoto, labda ukifika miaka kadhaa, wewe kama mama ambaye umeasili, itakuwa ni vyema ukamwambia mtoto kwamba nimekuasili, au ni mama mwenyewe kuamua?
Ni takwa la kisheria. Sheria inasema kwamba mtoto akifikisha angalau miaka 14 si vibaya, utaangalia uelewa wake na ni vema umwambie. Kwa hiyo ni takwa la kisheria, sio takwa la ustawi, ni takwa la kisheria. Yes.
Asante sana Karen, nakushukuru sana kwa kuwa mgeni wetu studio usiku wa leo.
Asante sana. Asante sana. Shukrani.
Na mtazamaji, ndivyo ambavyo mada yetu tumeiweka hivyo usiku wa leo na